Uhali gani mpenzi mtazamaji, karibu katika channel ya MultiSide. Leo hii nimekuandalia movie recap au simulizi ya movie kwa jina la 13 Lives. Niliyekuandalia na kukuletea makala hii si mwingine ni Silvanos Mushi. Nakukumbusha kusubscribe na share, kulike na comment katika video hii. Sasa twende kazi. E bwana, movie hii inahusu mkasa wa kweli kabisa ambao ulitokea huko Thailand mwaka 2018 katika eneo linalojulikana kwa jina la Panchong. Movie inaanza ikionyesha vijana 12 wenye umri kati ya miaka 11 hadi miaka 16 ambao ni timu ya mpira ya watoto wadogo wakiwa wanafanya mazoezi ya mpira na kocha wao. Hii ilikuwa ni siku ya kwanza ya tarehe 23 mwezi wa 6 2018. Siku hii ilikuwa ni birthday ya kijana Prem ambaye alikuwa ni mmoja kati ya wanamichezo katika timu ile. So baada ya kufanya mazoezi yale walikutana kidogo na kula kidogo, kisha kabla ya kwenda kwenye party walikubaliana wataingia kwenye pango kama vile kufanya utalii wakiwa pamoja na kocha wao, na kocha alisema atawasindikiza ili wawahi kutoka kabla kiza kijaingia na kushindwa kutoka nje ya pango. Pango linajulikana kwa jina la Tham Luang Cave. Baada tu ya kuingia ndani ya pango lile, hali ya hewa ilibadilika, mawingu yalitanda na mvua kubwa ilianza kunyesha nje ya cave. Maskini vijana wale wakiwa ndani ya cave hawakujua kinachoendelea nje. Wao walizidi kuingia ndani na ndani na ndani zaidi ya pango lile. Mvua kubwa iliendelea kunyesha na njia zote za kutoka nje ya pango zilizibwa, hivyo vijana wale walibaki ndani pasi kujua namna gani wanaweza kutoka nje, wakiwa wameshaingia ndani urefu wa zaidi ya kilomita 25 na huku njia nzima iliyoipitia ilikuwa imeshajaa maji, hivyo walishindwa namna gani ya kutoka. Sasa ni saa 1 usiku, vijana hawaonekani nyumbani. Pati imeandaliwa, lakini mwenye pati na wenzake hawapo. Wazazi wakaanza kuingiwa na wasiwasi mkubwa, ilibidi waende mpaka kwenye kevu. Walipofika kwenye kevu, walikuta baskeli na baadhi ya mabegi ya vijana wale ndiyo yamesalia nje. Hawaoni watoto wao, lakini wanaona njia iliyojaa maji ya kuingia ndani ya kevu. Si inatuleta mpaka kwa gavana ambaye anapewa taarifa juu ya tukio lile la vijana ambao wameingia ndani ya pango na kushindwa kutoka nje. Sasa ni saa 6 usiku na Visils wanaingia. Bahati nzuri kwa Venom Unsworth, gereza ambaye alikuwa akiishi Thailand na kulijua vizuri pango hilo, alichora ramani haraka haraka. Ramani hii iliwasaidia waogeleaji wengi kuingia ndani ya cave. Ramani hii ilionyesha vitu muhimu na njia za kupitia. Pia ilionyesha sehemu nyembamba na ngumu za kupita. Watu wa kwanza kuingia kwenye pango walikuwa Navy Seals, ila hawakufika mbali, waliishia chemba ya tatu tu, just mita 800 kutoka kwenye cave. Hii ni baada ya wachache wao kuumia vibaya na kutokuwaona watoto mpaka kwa urefu huu wa mita 800. Siku ya pili anajitokeza kijana Thanet Nashir, Mthailand ambaye alikuwa ni water engineer. Toa wazo la kupanda mlimani na kublock matundu yote yanayoingiza maji ndani ya pango, kwani pango linazidi kujaa maji na huenda watoto wakafunikwa na maji hayo. Haraka wanapanda na kwenda kufanya uchunguzi. Richard Stanton na John Volanthen ambao ni waogeleaji maarufu wa Uingereza naombwa wakasaidie. Kwa Rich ama Richard, baada ya kupewa taarifa ile inakuwa ngumu yeye kukubali, na hata hivyo anadai yeye hapendi watoto, lakini baadaye, baada ya kufikiria sana, anakubali kuingia kwenye mission hiyo ya ukombozi wa watoto hao. Sasa nchi nyingi zilikwisha kutuma watu wake, ikiwemo vikosi mbalimbali vya uokoaji kutoka nchi mbalimbali, na waokoaji au waogeleaji zaidi ya 500 walikwisha kufika eneo la Thailand. Lakini pia misaada ya pampu kubwa za kuvuta maji pamoja na pipes ilitumwa Thailand kutoka nchi mbalimbali. Waogeleaji John na Richard wa Uingereza sasa wamefika Thailand na haraka haraka wanajipanga kwa ajili ya kuingia ndani ya pango. Wanaingia ndani ya pango na kufika mpaka kwenye eneo la T Junction, sehemu ambapo hata wale Navy Seals wa mwanzo ndipo walipoishia. Wanarudi baada ya mwamba kupasuka na mawe kuanza kuwashukia, hivyo inabidi warudi nje haraka haraka kabla hali haijawa mbaya. Sasa sini inatuleta tena juu ya milima ambapo injinia Thanet Nashir yupo. Maji yanazidi kuwa mengi, mifereji inazidi kuingiza maji ndani ya pango, kwani matundu yako mengi. Injinia anashauri waelekeze maji yale kwenye mashamba ya mpunga, kwani ndio bonde lilipo. Wakulima inawawia vigumu kukubali, lakini mwisho wanaafiki jambo hilo. Pampu zinafungwa na kuelekeza kwenye mpunga maji hayo haraka haraka. Siku ya 9 sasa, wadau wanashuka tena na kupita pale walipoishia mwanzo, yani kwenye T Junction. Sasa wanaenda mbele zaidi na kwa matumaini makubwa wanawafikia watoto. Mtoto Am anajua Kiingereza kidogo, hivyo anawapa details kuwa wapo 13 na wana njaa sana. Majamaa wanashangaa wamewezaje kukaa muda mrefu huo bila kula. Madogo anaelezea mchango wa kocha wao ambaye alikuwa akiwapa matumaini muda mwingi, na walikuwa muda mwingi wana meditate na walikuwa wakisaidiana wao kwa wao. Kocha anajaribu kuomba msamaha kwa njia ya kamera ambayo majamaa waliingia nayo ndani ya pango lile, dhani kwamba ni makosa yake. Misheni nzima ya kuwafikia watoto ilichukua zaidi ya masaa 6 na dakika 12, ambapo ilikuwa ni urefu wa kilomita 25 kutoka nje ya pango. Majamaa wanarudi salama na wanapongezwa sana kwa kitu walichokifanya mpaka kuwafikia watoto wale. Video zile zinasambaa kwenye vyombo vya habari na kuwafanya kuwa mashujaa kwa kipindi hicho. Msala unakuja, watawatoa vipi kule ndani? Rick analaumu sana na kudai anajuta kwenda kule ndani. Adhani kama itakuwa ni rahisi kuwatoa watoto wakiwa hai, kwani maji ni mengi na yanaongezeka pia. Lakini pia oxygen ndani ya pango lile inazidi kuwa chini. Siku ya 11 vijana wanaendelea kumeditate pamoja na kocha wao. Hii inawafanya wasihisi njaa kali, lakini inawasaidia kupunguza matumizi ya oxygen na kuwatuliza akili. Ipo video kuhusu meditation ndani ya chaneli yangu na video nyingine ya faida za meditation inakuja hivi karibuni, hivyo usisahau kusubscribe. Sasa timu nyingine inaenda ya Navy Seals wakiwa na daktari pamoja na chakula. Inagundulika oxygen ni ndogo mno ndani ya pango na inazidi kupungua kwa kasi. Wanatoka, lakini daktari na Navy Seals wachache wanabaki, kwani mitungi yao pia ya gesi ilikuwa chini, hivyo isingetosha kuwatoa nje. Rick na John wanawaza na kuwazua, je, ni njia gani itatumika kuwatoa watoto wale nje? Wanapata wazo la kuwaita wenzao kutoka Uingereza, lakini pia wazo la kumuita daktari wao kutoka Uingereza ambaye wanamfahamu. Sasa wanamuita Jackson na Chris, waogeleaji wenzao. Sasa wanaingia kwenye pango wakiwa na chakula, lakini pia wakiwa na karatasi. Kila mtoto anaandika ujumbe wowote kwa wazazi wake. Lakini pia Chris anaangalia uwezekano wa kuwatoa watoto kwa njia salama kama itawezekana. Lakini mwisho wanagundua kwamba hakuna njia rahisi ya kuwatoa watoto wakiwa hai, kwani maji ni mengi na ni ngumu kwa wao watoto kuogelea ndani ya masaa 6. Ingia Dr. Harry ambaye ni rafiki yao, wanampa wazo lao, lakini Harry anadai ni ngumu na yeye amekula kiapo cha kusaidia maisha ya watu na sio kuangamiza maisha ya watu. Wazo hilo ni hatari sana, hivyo anakataa. Baadaye anakubali, kwani anaona kwa njia yoyote kuwatoa watoto wakiwa hai ni ngumu, na wazo hilo ndio angalau lina matumaini. Sasa Navy Seals wanaenda mara hii kupeleka mtungi ya oxygen, chakula na mablanketi. Msala unamkuta kijana Saman pale ambapo mtungi wake ulikwama kwenye mwamba. Hapa inahuzunisha kidogo, kwani anapambana ili atoke, lakini bahati mbaya zaidi oxygen inamuishia na mtungi unapasuka. Anafariki dunia pale pale. Watu wanahuzunika sana kwa kifo cha kijana yule wa Navy Seals. Sasa wazo la kina Richard inabidi lifanye kazi. Wanamuelezea gavana wa eneo lile wazo lao, lakini pia baadaye wanamuelezea waziri wazo lile. Waziri anakubali wazo lile hatari ili lifanyiwe kazi. Sasa watu wanafukuzwa eneo la karibu ya pango lile, hususan ni vyombo vya habari. Sasa zinabaki ambulance 13 tu na mbele kidogo uwanja wa helikopta. Hii ni kuhakikisha kwamba mbinu yao haivuji, lakini pia hakuna mtu yoyote atakayeona mbinu wanayoitumia, kwani mbinu ile ni hatari na sio salama. Sasa plani yao ilikuwa ni hii. Plani yao ilikuwa ni kuwasafirisha watoto wale nje ya pango kama mizigo. Je, ingefanyikaje? Kwanza kabisa waliwafunga watoto wale vizuri kwa kamba, mikono na miguu, yaani kama kifurushi. Lakini baadaye waliwaweka maski zilizounganishwa na mitungi ya gesi ya oxygen, lakini pia waliwachoma sindano za nusu kaputi ili kuwapoteza fahamu. Hii ilikuwa ni kuhakikisha watoto wale hawakurupuki ndani ya maji. Hii ingesababisha matumizi makubwa ya oxygen na mtungi wa oxygen huenda ungeisha haraka, lakini pia ingepelekea matatizo mengine kwa watoto wao. Hivyo haraka haraka plani hii ilianza kufanya kazi, na mara ya kwanza au siku ya kwanza ambayo ilikuwa ni siku ya 17, watoto wanne walitolewa kwa siku moja. Hii ni kila mmoja alishika mtoto wake na kumtoa kuanzia walipokuwepo mpaka nje ya pango na kisha kupokelewa na ambulance kisha helikopta mpaka hospitalini kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Plani hii ilionekana kufanya kazi kwa 100% na hii plani hii ilitumika kuwatoa watoto wote nje ya pango.
Na huo ndio ulikuwa mwisho wa movie hii ya 13 Lives. Movie hii ilitoka rasmi tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2022 huko Marekani chini ya director Ron Howard. Bajeti ilikuwa dola za Kimarekani milioni 55. Kwa mahitaji ya movie hii na movie nyingine nyingi, nicheck DM kupitia mawasiliano yanayopita hapa chini. Pia pendekeza movie ipi ifate kufanyiwa recap kwenye comment hapa chini, na movie hiyo nitaifanyia recap katika channel hii hii ya MultiSide. Na kukumbusha kusubscribe, kulike, comment na kushare. Niliyekuandalia makala hii na kukuletea si mwingine ni Silvanus Mushi, na mpaka wakati mwingine, bye bye.